Mwenyekiti wa Jumuiya ya Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Mohamed Ali Kawaida na makamu mwenyekiti wa jumuiya hiyo wamekipongeza kituo cha television cha Channel 10 kwa kufanya kazi zake kwa kutoa habari na kuelimisha umma kwa weledi, lakini pia kuzingatia maadili ya utoaji habari. Hamisi Suleiman anaripoti.
Wakizungumza muda mfupi baada ya kutembelea chumba cha habari cha Channel 10, viongozi hao wa UVCCM Taifa wamesema wananchi wanategemea kupata habari zilizo sahihi kwa maendeleo ya taifa.
Mnafanya kazi moja iliyokuwa nzuri, mnafanya kazi moja iliyokuwa bora, na mnakitoa kile ambacho kinaakisi na kutoa ile picha halisi ya kile ambacho watu wangetamani kusikia. Kwa hiyo tukupongezeni kwa kazi hii nzuri ambayo mnaendelea kuifanya, lakini tusije tukawa ya mgema kwamba akisifiwa gema hulitia maji.
Channel 10 imekuwa ni kituo bora chenye kuhabarisha umma na kufikisha taarifa kiakinifu sana. Mnaisaidia serikali vyema kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na habari nyingine nje ya chama. Kwa kweli niwapongeze sana.
Awali viongozi hao walikutana na mkurugenzi mtendaji wa Africa Media Group Bwana Shaban Kisu na kufanya naye mazungumzo na kueleza pia dhamira yao kwa vijana wa Tanzania.
Sisi hii ya Umoja wa Vijana ilianzishwa, misingi yake ilikuwa ni kuja kuwatetea na kuwasemea vijana wote wa Tanzania. Kwa hiyo nimesema nije tuje tuwaambie vijana wa Kitanzania wategemee mambo mengi na makubwa kutoka kwetu sisi vijana wenzi wao, katika kuwasemea, katika kuwatetea na katika kuwa daraja la kuwaunganisha baina wao na fursa ambazo zimewazunguka.
Na tumeyaona matunda baada ya awamu yake kuisha, akaingia Mama Samia kama makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii ndiye rais na amekuwa rais wa kwanza mwanamama. Kwa ukweli amekuwa ni mfano wa kuiga kwetu, kwa maana wale wanaosema wanawake hawawezi, tunajifunza kupitia namna ambavyo wanawajibika, namna ambavyo nchi yetu imeendelea kusimama kiuchumi na kidiplomasia na mahusiano pamoja na nchi zingine za nje.
Vijana kama vijana wa taifa hili tunayo majukumu mengi, lakini kubwa kwanza ni kuimarisha umoja kama taifa, kuimarisha umoja, kuimarisha mshikamano, lakini kuhimiza swala la uwajibikaji na kufanya kazi. Lakini zaidi ya hapo ni kukemea pia wale wote ambao pengine wanaweza wakaja na kauli ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikahatarisha amani na usalama wa taifa hili. Vijana msisite, kwa sababu nyinyi ndio ambao mnaonekana mna nguvu. Umezungumza swala la mitandao hapa. Mitandao hii inatumika, inatija, lakini mitandao hiyo hiyo sivyo bahati, kuna watu wanaweza wakaitumia vibaya. Kwa hivyo kazi yetu kubwa moja ni kuimarisha umoja, kuimarisha mshikamano na amani ya taifa letu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.